Kwa tamaduni za Kiafrika kumkuta mtu anacheza pamoja na mama mkwe wake ama kuzungumza ni jambo moja gumu sana. Labda kuwe kuna kitu ambacho kiko very sensitive ambacho kinaweza kuwakutanisha kwa muda huo na kuweza kuzungumza, na baada ya hapo kila mtu akaendelea na mambo yake. Sasa kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia imekuwa ni tofauti sana kwa hivi sasa. Mtu anaweza akacheza na mama mkwe wake, lakini pia hata kufanya vitu vingine ambavyo huenda vikawa ni tofauti kidogo na tamaduni za Kiafrika. Na hivi ndivyo ilivyo kwa msanii MARIOO kutokea hapa Tanzania, ambaye yeye ameonekana kwamba akitumia ile faida ya kuwa na mahusiano na Paula imempelekea yeye kuwa karibu zaidi na Kajala, na wameenda mbali zaidi hata kwenda kucheza challenge ya wimbo wa Tomorrow ambao anatarajia kutoka hivi karibuni wa kwake MARIOO. So kutokana na ule ukaribu ambao Paula yuko nao pamoja na MARIOO umempelekea mama yake, namzungumzia Kajala, kuwa karibu na hata na MARIOO na kufika mbali zaidi kucheza na vitu kama hivyo. So kwa tamaduni za Kiafrika imeibua maswali mengi sana, na MARIOO akaenda mbali zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: hivi kikabila chenu mama mkwe mnamuhitaji? Na miongoni mwa comment ambazo amekutana nazo kule kwenye uwanja wa Instagram wa MARIOO ni pamoja na kuonekana kwamba MARIOO kama vile amezingua kucheza na mama mkwe wake, kama vile anamshushia heshima na vitu kama hivyo. Lakini ukitazama hii video vizuri unamuona Kajala mwenyewe yuko comfortable na hata nguo alizovaa ni kitopu fulani hivi na amevaa na mtandio, na ukimwangalia tumbo lake kitovu kinaonekana. So ni kama vile MARIOO amepata mama mkwe wa kidijitali zaidi na mama mkwe ambaye yuko kwenye masuala ya fashion na vitu kama hivyo. So tuachie maoni yako juu ya kile ambacho MARIOO amekifanya kupitia challenge yake ya wimbo mpya ambao unafahamika kwa jina la Tomorrow ambao anatarajia kutoka hivi karibuni, ambao amemhusisha mama mkwe wake anapo anamzungumzia Kajala katika dancing, kwa maana kwamba amekuwa akifanya challenge ya kucheza wimbo huo. Lakini pia huenda tusishangae hata tarehe 12 pale Warehouse Masaki, ambapo MARIOO anaenda kutoa shukrani kwa mashabiki zake kwa kumsupport kipindi chote ambacho amekuwa kwenye game na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutarajie kumuona Kajala atakuwepo kwa ajili ya kumuunga mkono MARIOO. Lakini pia imekuwa ni utaratibu wa familia maybe ya Kajala kuwa karibu na watu ambao wako nao karibu, kwa maana kwamba hata kwa wakati ule ambao Kajala alikuwa pamoja na Harmonize tulimuona Paula na alikuwa kwenye movement zao za hapa na pale na alita kwenda mbali zaidi kufunguliwa duka pamoja na Harmonize. So huenda kwa hivi sasa mahusiano, ukiwa na mahusiano na mtu fulani yanaweza kutengenezea faida ya kuwa na uhusiano na mtu mwingine wake wa karibu, kwa maana kwamba kuna mahali sasa tunatakiwa tutumie ama tu benefit kila ambacho tumekuwa nacho kwa wakati huo. So share na sisi kwa kila ambacho MARIOO amekifanya kupitia page zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama Kasi Media TZ. Your boy always Yusuf JR, hara tutumie kwenye mitandao yangu.